Kama mnavyofahamu mimi nimezaliwa Disemba. Yes, kwa hiyo haikuwa birthday yangu na naamini kwamba mtu, yani ukimpenda mtu ama ukimthamini mtu haimaanishi kwamba inabidi usubirie birthday yake. Sawa jamani, ndugu zanguni, mnabidi muoneshe kwa wapenzi wenu kama mnawapenda kila siku. So yeah, ilikuwa nzuri honestly, ni kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. First I didn't know, lakini tu aliniambia kwamba kwa sababu nilikuwa naenda siku hiyo sijui wapi, I think I was going for an event. Akaniambia kwamba unaenda kupiga picha wapi? Nikamwambia naenda kupiga picha kwenye hotel. Akaniambia okay, basi ukifika hapo utaniambia kuna kazawadi kidogo shemeji yako ataleta. Nikamwambia hamna tabu. So I went. Ndio mwisho wa siku nikaja kugundua kama it's a car. I was very happy. I was so excited. Yeah.
Okay, pengine ni zawadi yako kubwa zaidi kuwahi kupokea kutoka kwa mpenzi wako, right?
No, hapana. Siwezi nikawanyima nini, nikawanyima credit zao kwa walopita.
Credit.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Baba watoto zangu wote walininunulia gari. Yaani kila mmoja alininunulia gari katika wakati wake. Kwa hiyo yes, yani yeah.
Sema na upepo sana Hamisa.
Ni asante. Asante, yeah.
Wapo wanaosema kwamba Hamisa amejinunulia gari, kwa nini hatuoneshi mpenzi wake?
Mimi kama mnavyofahamu kabla ya kuwa na, yani sasa hivi na magari mawili na Prado na pia sasa hivi na Range. Prado mimi nilinunua mwenyewe kwa pesa zangu mwenyewe, nilifanya kazi kwa bidii nikajinunulia gari. Kwa hiyo sioni kama kuna umuhimu wa kuongopa. Kama ningekuwa na uwezo wa kujinunulia ama ningekuwa nimejinunulia Range Rover ningefurahi na ningetaka dunia nzima ijue kama nimejinunulia kwa jasho langu, lakini hapana. Mkaka watu amejitoa.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tu nimpe naniliu zake, ya shukrani zake na sifa zake.
Sababu ya kumficha ni unaogopa usije ukapokonywa ama ni zipi?
Mimi ni mtu ambaye naamini kama chako, kama Mungu amekipanga basi kitakufikia na kitakuwa chako. Kuibiwa. Mimi siamini kama mwanaume anaweza kuibiwa kwa sababu ni mtu. Kwa hiyo saa nyingine unakuwa sio kile kitu ambacho mtu anataka kuwa, and it's very okay.